Ukimsikiliza kila mtu huko nje kuna makelele mengi sana, lakini ukiwa mtu wa football, sisi tulifanya kwa uwezo wetu, kwa kazi yetu sisi kama watu wa hamasa. Of course mechi ilikuwa ni siku ya Jumanne, siku ya kazi, saa 10. Tulijitahidi sana. Hapa naongea kwa niaba ya wenzangu Yanga Influencers na mimi kama katibu wao mkuu, tulipiga hamasa kweli, lakini pongezi nyingine kwa wananchi waliweza kuitikia wito ule na kuweza angalau tulifanikiwa katika kuujaza uwanja, sio kwa asilimia zote, lakini angalau kwa asilimia 90. Lakini tunapokuja katika matokeo ambayo yametokea, mi nadhani moja kati ya sababu ambayo imetufanya tuweze kupotea, kwanza ni kuwa na mwalimu mpya ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba ile mechi anaweza kwenda kuanza vizuri, lakini haikuwa hivyo. Umeona timu yetu imeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa zaidi. Yanga iliyopita na Yanga ya jana, kila mshabiki wa Yanga ameona Yanga ambayo ilikuwa inakaa sana, Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi za haraka, Yanga ambayo tulicheza eneo kubwa sana la mpinzani, lakini kilikosekana kitu kimoja tu katika eneo la kiungo la mkabaji, defensive midfield. Pengine jana kutokuwepo kwa Aucho, umeona timu ilikuwa ina drive kwenda mbele, kulikuwa kuna space ambazo vile vishimo ambavyo Aucho alikuwa anaweza kuviziba zaidi. Umeona aina magoli ambayo tumefungwa ni magoli ambayo yanatumika katika counter attack, goli la kwanza, goli la pili. Umeona yani zile eneo ambalo Aucho pale akishaona okay, Jobu Bacca wamesogea mbele, Aucho lazima atarudi nyuma kulinda eneo lake la ulinzi, lakini jana ilikuwa hivyo. Lakini all in all tumpongeze mwalimu, ameweza kuibadilisha Yanga ambayo tunaitegemea hapo mbeleni. Kufungwa mechi ya kwanza si jambo geni kwa Dar es Salaam Young Africans. Msimu uliopita tulifungwa dhidi ya Belouizdad mabao 3 na tukaenda tukafuzu hatua ya robo finali, kwa sababu mechi hizi za hatua ya CAF Champions League ni mechi za mahesabu. Una mechi takriban 6, unapoteza mechi ya kwanza, kuna mechi 5 mbele. Lakini sisi kwenye group letu umeona jana TP Mazembe ameweza kupata sare nyumbani. Kwa hiyo angalau kuna unafuu fulani, lakini sisi tunaenda kwa mahesabu zaidi. Unajua ndugu zetu sasa hivi watakuwa wanaongea maneno mengi sana, lakini tuwakumbushe tu na wenyewe walishakufungwa pale Benjamin yule Mkapa msimu uliopita, nadhani kama sio uliopita ule mwingine, na Raja Casablanca alikula chuma 3 msimu ule katika hatua ya makundi.
Ni ipi na Raja?
Kwa hiyo na sisi tumefungwa si jambo la kutubeza sana. Sisi tuko katika kipindi ambacho tunaihamisha timu yetu kwenda kwa mwalimu mpya, lakini mashabiki wa Yanga, ombi langu kubwa tuendelee kumsupport mwalimu.
Na.